Waziri Kheri ametoa wito huo wakati akizungumza na wakuu wa mikoa, wilaya, makatibu tawala wa mikoa na wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri na mabaraza ya mji katika mkutano wa kawaida wa utendaji kazi wa kujadili masuala mbalimbali kwa ajili ya kuleta ufanisi katika wizara hiyo. Amesema sheria namba 7 ya mwaka 2014 imetoa uwezo na nguvu zaidi za usimamizi wa majukumu ya taasisi hizo, hasa katika suala la ukusanyaji wa mapato na kuondokana na ukusanyaji wa mapato ya msimu.
Lakini kimsingi niwashukuru kwamba mmeweza kueleza na mmeweza kueleza hofu yenu. Kimsingi sheria namba 7 ni mkombozi wa local government. Kwa hiyo ile sheria ukiisoma vizuri na ukiielewa ile tafsiri imekusudiwa nini, haya yote mlioyasema hayo hayana tatizo katika sheria hii. Na kama kuna sheria imewapa nguvu nyinyi ni sheria hii. Hapa mmesema, wengi mmesema swala la msimu wa mapato. Ile sheria ilivyo inaondokana na mapato ya msimu.
Aidha, amewataka watendaji hao kutokuwa na hofu katika utendaji wa kazi zao kutokana na mabadiliko ya sheria ya serikali za mitaa, kwani mabadiliko hayo ni sehemu ya kuleta ufanisi katika kazi zao. Wakitoa taarifa za utendaji kazi katika kipindi kilichopita cha fedha katika utekelezaji wa mradi wa huduma za miji ZASP, wakurugenzi wa mabaraza ya mji Pemba kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ wameeleza kuwa miradi hiyo inaendelea vizuri licha ya changamoto ndogondogo ziliyopo.
Tumepata tuseme ni fursa sheria hii hapa. Tunashukuru sheria imekuja, tushaanza kuifanya kazi. Lakini na vile vile katika sheria hii kuna masuala mengine kidogo yametuvuta nyuma kutokana na ule ugumu wake.
Miradi ya aina tatu. Mradi wa kwanza ni mradi wa steps. Hizi steps hizi ziko njia 17 zilizokadiriwa kutengenezwa zenye urefu usiopungua mita 218. Katika njia zilizokushajengwa hadi sasa ni njia 11. Zimejengwa vizuri, utakuwa utaziona leo inshallah.
Baada ya kikao hicho, Waziri Kheri alifanya ziara katika wilaya ya Mkoani kuangalia maendeleo ya miradi hiyo ya ZASP, ikiwemo mradi wa mitaro ya kupitishia maji ya mvua katika mtaa wa Mpikatango, ujenzi wa ofisi ya baraza la mji Mkoani na njia za vidaraja vya Kikwajuni kuelekea skuli ya Ng'ombeni. Nikiripoti Nasra Khatib, ZBC.